Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha.
Start praise and worship. Unaweza ukaketi, jina la Bwana libarikiwe. Praise and worship wamefanya vizuri sana. Nitoe fungu la 10. Haleluya. Pigie Bwana makofi tena kwa ajili ya praise and worship. Piga tena makofi kwa ajili ya mwenyekiti. Piga makofi kwa ajili yako pia. Tukisema piga makofi, piga makofi. Tukisema amina, sema amina. Haleluya. Kwa sababu ndio tunashirikiana namna hiyo. Kazi ni nzuri na mambo yanaendelea kuwa mazuri. Haleluya sana. Na nilijua tu kwamba ibada leo tangu mwanzo muone ilikuwa na mambo mambo, nikajua tu adui alikuwa na kitu anazuia. Lakini praise and worship akasema Bwana, haiwezekani, mazoezi yetu tumefanya, lazima tuimbe. Na mimi nikasema niwache waimbe. Amen. Hatufungi na taratibu. Mungu ni mwema. Asubuhi ya leo Mungu amenipa ujumbe. Nilimaliza ule ujumbe niliosema ambao kunazungumzia madhara ya dhambi kwa maisha ya mwanadamu, na nikasema nitamaliza ile wiki ijayo nilimaliza, na ilikuwa ni somo refu, ila leo nina ujumbe kwa ajili yetu. Amen. Hapo hapo kwenye mitambo kwa ajili yetu. Kama unaandika, unaweza kaandika jinsi ya kufanya muujiza utokee. Jinsi ya kufanya muujiza utokee. Na nataka unisikilize na ufuatishe. Umesoma hiki kifungu cha habari sawa, lakini unaweza usio umeona namna hii ambapo nitaona siku ya leo. Na natamani kabisa Mungu atusaidie kwamba ujumbe huu ukusaidie wewe uweze kupiga hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakuja kanisani kuabudu Mungu sawa, lakini pia tunakuja kanisani Mungu atuhudumie. Sasa itakuwa ni hasara kama wewe utatoka hujapata kile ambacho Mungu alichonacho. Na lengo la kanisa hili au msisitizo wa kanisa hili ni kumwezesha muamini aweze kumwamini Mungu peke yake, kumwezesha muamini aweze kufanya yale ambayo Mungu anataka afanye. Nimetafakari nikajua kwamba Mungu ameniweka duniani kwa makusudi. Juzi nilikuwa natafakari nikawaza, miaka michache iliyopita kama 10 na kitu, ningeamua kubaki Marekani ningeweza. Kulikuwa kuna kila namna yote ningeweza kufanya, nilikuwa najua. Lakini mimi nikasema hapana, sitabaki Marekani bali nitakuja Tanzania. Nikijua kabisa nitakuja Tanzania ambapo sikufahamu nitakuja King'ong'o, mahali ambapo hakuna maji. Sikufahamu, nilikuwa najua kwamba tabu mbalimbali za kugombania. Sikufahamu nitakuja King'ong'o ambapo kuna watu ambao wanaenda darasani wanakunya. Bwana Yesu, usishike hapo mbele kwa nani? Jina la Baba libarikiwe sana. Sikufahamu kwamba nitafika maeneo kama hayo. Haleluya sana. Lakini nipo hapa, amen. Kwa hiyo nina wajibu na kusudi kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu amenipa jukumu kwa ajili yetu. Amen. Na mimi nikasema siku nasema nikimaliza kazi nitakufa. Alafu nitalala nitaenda kwa Baba. Haleluya sana. Kwa hiyo watu wanaogopaga mambo ya kifo, lakini kifo kipo na watu, lakini unakufaje ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo asubuhi ya leo niko natimiza kusudi ambalo Mungu amenipa kwa ajili yetu, na najua kabisa kuna mtu Mungu atamsaidia. Jinsi ya kufanya muujiza utokee ndio ujumbe wangu. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, nitasoma mstari wa 10 wa kwanza afu nitaruka. Sasa naomba usikie vizuri mstari wa kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi, Neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukanionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Nataka hilo uliangalie na wote mniangalie hapo kwamba nani anasema? Mama mchungaji, niangalie wote. Nani atafanya nini? Anasemaje? Hebu tusome pale. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Mungu ndo anasema kwamba ataleta mvua juu ya nchi. Kwa hiyo nenda. Lakini sasa wewe angalia, mvua ilinyesha. Halo? Mvua ilinyesha. Twende mbele sasa uangalie. Kuna kitu nataka uangalie hapo. Nataka uangalie hapo. Ruka mbele kabisa mpaka mstari wa 41. Sasa naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwa maana pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudi kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa baharini. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Baba, bariki maneno yako katika jina la Yesu. Amen. Nataka uone kwamba kwenye 18 mstari wa kwanza Mungu akamwambia Eliya kwamba nitaleta mvua, lakini mvua haijanyesha. Tukamwona Eliya huko anakuja kupambana kuomba mvua inyeshe, kitu ambacho Mungu amwambia kwamba mvua itanyesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka unifuatishe, nataka uelewe kidogo kwamba leo unasomaga tu. Kwa sababu tunajua kwamba hii ni story ambayo Eliya alikuwa ameomba mvua isinyeshe. Ukisoma huku kwenye kitabu kinazungumza cha Yakobo kwamba aliomba, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba mvua isinyeshe kwa miaka 3 na nusu. Lakini Biblia inatuambia kwamba akaomba tena mvua inyeshe. Ya Bwana barikiwe sana. Akaomba tena mvua inyeshe. Ndio hapa tunaona kwamba nataka uangalie muujiza hautokei tu hivi hivi, bali muujiza unatengenezwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Hautokei tu hivi hivi, muujiza unatafutwa. Mungu anaweza akakwambia kitu. Nataka unasikiza asubuhi ya leo wewe ambao unasikiliza. Mungu anaweza kukwambia kitu, lakini haina maana kwamba sasa ndio kimeshatokea. Kwa mfano, kuna watu hapa tunawaambia labda unapewa unabii kwamba utafanya hivi, utafanya hivi, alafu anafurahia. Kuna lazima kuna nafasi yako kufanya. Lazima kuna nafasi yako kufanya ili muujiza upate kutokea. Kwa Elia aliomba mvua, akazuia mvua isinyeshe. Lakini sasa Mungu anamwambia, ni Mungu mwenyewe anambia nenda akajionyeshe kwa Ahabu kwa sababu mvua itanyesha. Kwa nini tegemea tu kwamba aende akajionyeshe mvua inyeshe? Lakini sasa inakuwaje tena aanze kuomba tena? Nani ananifuata kidogo? Nani ananifuata kidogo? Aanze kuomba tena mvua wakati Mungu ashasema. Na Mungu anamwambia, sababu pale unajua unasoma haraka haraka tu, lakini mara saba, yani huyu Gehazi alipata tabu. Anaambia nenda kaangalie kama kuna mvua. Anamwambia hakuna, hakuna kitu. Anambia nenda tena mara ya pili, hakuna kitu. Kwa hiyo maana yake kadri ambavyo mvua ilikuwa inyeshi ndivyo ambavyo Eliya alikuwa anazidi kuomba. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kadri ambavyo inyeshi anazidi kuomba, lakini kumbuka alishamwambia kwamba nenda, mvua itanyesha. Akamwambia hapo mvua itanyesha. Lakini hapo nisikie kitu kizuri hapa kilichotokea. Eliya Mungu alipomwambia aliamini kile Mungu alichomwambia. Halo? Aliamini kile Mungu alichomwambia. Na yeye akapeleka ujumbe kwa Elia, akaambia kwa Ahabu kwamba nenda, mvua inanyesha, ondoka, mvua isikuzuie. Lakini yeye wakati mwenzake anaenda, yeye anaenda kwenye maombi. Sina nipate kusema. Yaani anamwambia nenda, kwamba nenda, mvua isikuzuie, nenda. Lakini anajua kwamba hapa bado ngoma haijatokea. Kwa hiyo anaenda kwenye maombi. Wakati yule anaenda zake, yeye yuko kwenye maombi. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa sababu muujiza hauwezi kutokea mpaka umeomba, umeingia kwenye maombi. Naomba nisikie vizuri. Yale yanayotokea sasa hivi, matamko unayoyaona yanatokea ni kwa sababu ya maisha yako ya maombi, ambapo unapoomba ndio muujiza utatokea. Lakini huku nje sasa shida yetu inayotutokeza sisi, badala ya yaani unaanza kukiri udhaifu. Kutokana na hali iliyopo unakiri udhaifu. Lakini Elia anajua kabisa, hakuonesha watu wa nje. Anajua kabisa mvua hamna. Lakini anasema nenda mvua isikuzuie. Lakini yeye anaenda kuomba. Kwa hiyo ikawa ni kati yake yeye na mtumishi wake. Wao ndio wanajua hamna mvua hapa. Mnanipata ninachosema? Yaani wanajua mvua haipo. Lakini anachosema kule kwa Ahabu, mvua inanyesha, ondoka mapema. Mvua inanyesha. Kinacho shida yako wewe, watu unapo kwa Mungu unamwambia kingine na watu unawaambia kingine. Mnanipata ninachokisema? Yaani shida tofauti yako na iliyopo sasa. Wewe ukiwa kwenye maombi, uko na nguvu sana. Lakini kuja kwa watu unaambia hii haiwezekani. Hii hapa huyu mume wangu kuokoka, huyu jinsi hivi haiwezi kuokoka. Mimi maisha yangu haya haiwezi, yaani ndio kabisa haiwezekani. Lakini tofauti, nataka kukusaidia leo, tofauti. Wewe unatakiwa uambie watu ushindi, lakini Mungu ndio umwambie Mungu, naona hii kitu mbona kama siwezi. Unaelewa vizuri eh? Kama hapa sio watu waambie inawezekana. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kwamba inawezekana, wanashangaa. Lakini unajua kwamba wewe bado unasukuma kwa maombi. Sijajua Mungu amekwambia nini. Sijajua unawaza nini. Lakini nakwambia ili muujiza utokee lazima usukume. Ili unabii utokee lazima usukume, na ni kwa njia ya maombi. Na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Kile Mungu amesema atatimiza, lakini ile andiko linalosemaga rahisi kuona kwa namna hiyo. Sijaona kwa namna hiyo. Kama japokuwa Mungu amesema, lakini bado uombe. Naomba nisikilize. Mungu amesema kwamba hata yaweka tena magonjwa ya Kimisri kwako. Sasa wewe kakae tu subiri kwamba magonjwa ya Kimisri yaje. Moja wapo magonjwa ya Kimisri ni majipu. Unanipata vizuri? Sasa usipoomba yatakuja mpaka mwaka kwenye kwako huku utakuwa na jipu. Na neno lipo. Unanipata vizuri? Anasema kwamba hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Usipoingia kwenye maombi na kushika hilo neno, yaani sio mkia tu. Yaani kwenye mkia huo utakuwa kule nyuma ya mkia zaidi, unaburuta na umeokoka. Utakuwa hivyo. Lakini kwamba neno limeshasema. Sasa tengeneza huo muujiza. Hilo neno halitakuwa la kwako mpaka umeliamini na kuchukua hatua kwa njia ya maombi katika jina la Yesu. Sema tena amina. Ama nisikize. Of course kwa wengine sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo, ni kitu kidogo. Kwa hiyo naongea na watu ambao kama mimi kwenye level kama ya kwangu. Nilipokuwa Malawi, nisikize vizuri, niangalieni. Nilipokuwa Malawi tukatoka Lilongwe tukakuja huku Songwe. Tukapanda basi. Hilo basi lilifika njiani, tutembea kama kilomita nyingi tu, kama labda kilomita labda ni hapa mpaka labda Morogoro. Ile gari likaharibika, Kebwe. Haleluya, Kebwe, gari likaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipungie na maika moja, nipungie na maika. Mguse mwenzako mwambie mchungaji anakusalimia, mguse, mguse, kila mmoja mguse mwenzako. Haleluya. Mguse tena mwambie mchungaji anakusalimia katika jina la Yesu. Haleluya. Nipungie na maika tena. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari likaharibika porini. Sasa kilichotokea cha ajabu, wakasema spare inatakiwa itoke Lilongwe. Yaani kama sasa hivi gari limeharibika, tuko labda maeneo, tuko Morogoro tena Dodoma, gari imeharibikia Morogoro, watoke warudi huku Dar es Salaam kuchukua spare. Tukakaa pale mpaka asubuhi.
Gari spare ikaja, tukatengeneza, tukaenda tena, tumefika wapi tena gari likaharibika. Ikawa ngumu. Nikasema nilipofika Mbeya nikamwambia Mungu, hapana, siwezi kuendelea na safari, nimeshasukuma safari siku ya 4 sasa. Nataka nitoke na ndege kuja Dar es Salaam. Na nikamwambia Mungu, kuanzia leo nataka unisaidie kwamba nianze kutembea na ndege. Nikaanza kutembea na ndege, yani hata kama nikiwa ndani nikiwa wapi. Nikaomba hivyo, kweli Mungu alinisaidia. Nikapata neema, nikatoka na ndege kutoka Songwe nikaja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilitamka na kesho kutwa tena nitaenda Arusha na ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maana yake nini? Sasa nikasema sio ushuhuda unaweza usiwe mkubwa kwa mtu mwingine, sababu watu wasafiri na ndege tu kila dakika. Ni kama tu kwenda nani. Sasa mimi naongea na wale kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na wewe kama mimi kwamba kama ukitamka ule muujiza unatokea. Haleluya sana. Kwamba usibaki tuanze kupeleka kwamba sasa Mungu amekuambia. Lakini Mungu amekwambia hautatokea tu. Usukume. Mimi yako mengi. Mungu alisema magonjwa hayatataja kwangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Nilianza kukiri yale kwamba magonjwa hakuna. Hata dalili zikija na kataa, na sijasema usiende hospitalini. Na zaidi ya miaka 20 na kitu sasa, mimi kusikia naumwa ni mafua. Jambo la barikiwe sana. Lakini magonjwa mengine yote, na mimi nisema haya magonjwa siyataki. Na usiku maombi yangu ya Mungu, kuna andiko linasema kwamba anachukua magonjwa yetu anayaweka kwa wale wanaotuchukia. Kwa hiyo mimi maombi yangu usiku nikiombaga naomba Mungu, chukua pressure kama ilikuwa kwangu, weka kwa mtu anayechukia. Kama kuna sukari ilikuwa kwangu, weka kwa mtu anayechukia. Hilo ni andiko, utajua mwenyewe. Andiko. Kwa hiyo wewe kwa nini uchukie watu? Jambo hapa ni sana. Sasa kwa hiyo nasema kwa hiyo magonjwa haitakuja tu hivi hivi kwamba lakini wewe umeamini. Haleluya. Kama unapoamini itakuwa kama haina maana, kama iko pale. Hilo neno halina nguvu mpaka umelichukua na kulifanyia kazi. Kitu ndio Mungu anachoniambia mimi kwamba fedha itakuwa tatizo. Wapendwa, mke wangu anajua kwamba fedha wakati mwingine inakuwa tatizo. Mguse mwenzako mwambie fedha haitakuwa tatizo kwako. Hakikisha unamgusa mwenzako, hakikisha unamgusa mwenzako, fedha haitakuwa tatizo. Haleluya. Sasa lakini haina maana, lakini mimi kitu kikubwa ambacho kimetokea, sababu naamini hilo neno. Wakati mwingine mke wangu anielewe, wakati mwingine. Sababu sasa mimi sina wasiwasi na hela. Yaani sasa hela sina. Iko siku moja niwaambie hapa. Ilikuwa tunadai ada, sisi tunadai nini? Nyumbani mambo ya hivi. Anaambia sasa mbona hata utetemeke? Sasa nitetemeke nini? Yaani kwamba ukiwa una wasiwasi, mimi sitaki wasiwasi. Kama ada haipo haipo na itakuja. Kama hela haipo haipo na itakuja. Kwa nini? Kwa sababu najua na neno la Mungu. Na sasa hilo neno nikaanza kulichochea kwenye maombi. Na naamini kuna wakati itafika mimi sitakuwa na shida hela hata kidogo. Jambo la Bwana barikiwe sana. Nasikia ninachosema. Na mimi siombagi mtu hela. Siombi. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa sababu gani? Najua na sina wasiwasi. Kwa lazima nataka nikusaidie leo kwamba tengeneza muujiza. Uko hivyo ulivyo kwa sababu haujasimama kwenye ile nafasi. Ameshasema sababu Elia ameambiwa ungetegemea itokee tu. Mungu anasema kwamba nitakuokoa wewe na familia yako na nyumba yako. Sasa angalia, mume wako hajaokoka, mama yako hajaokoka, watoto wako hawajaokoka, eh? Sasa lakini neno lipo. Sasa jamani Mungu amesema ataniokoa. Sawa. Nenda kwenye magoti. Haleluya. Alikuwa na mwenzake na partner yake, anambia kaangalie vipi huko, eh? Kama ndo mama Neema huko hapo na Neema, anambia Neema vipi huko mama? Asema hapa ndo kabisa hamna kitu hapa. Haleluya. Bwana Yesu, mimi naona mke wako anambia mama Praise vipi? Anasema hamna kabisa. Anasema nenda tena kaangalie. Kaena lakini huko unaambia watu mambo yako sawa. Huko unatabasamu, huko unaimba zaburi, huko unashangilia kwamba watu hawakuone, mbona hauna wasiwasi? Hauna wasiwasi kwa sababu Mungu yupo kwenye utawala. Mungu anatawala. Mambo yote sawa sawa, mambo yatatokea, mambo yatakuwa, maana Mungu amesema. Haleluya. Amesema hakuna mwenye kuharibu mimba wala tasa. Beba hilo neno. Sasa haijalishi madaktari wamekwambiaje, haijalishi wametoa kizazi.
Amefanya kitu gani? Lakini nakwambia ukishika hilo neno, kama unataka mtoto, mimi nakwambia Ibrahim akiwa na miaka 100 na Sara akiwa na miaka 90, tumbo la Sara lishakufa, hakuna namna yoyote tena, hata kama ni matiti hawezi kunyonyesha tena, tumbo haliwezi kushika mtoto tena, lakini kwa kuna neno la ahadi ambalo Mungu amesema na Ibrahim akaliamini. Na mimi nakwambia Mungu alifanya akiwa na miaka 100, Isaka akazaliwa. Na asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, hata kama mazingira yanaonekana hayakubali, Bwana anafanya kitu, Bwana anatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Haleluya! Unajua hili neno Mungu akamwambia mama Amani. Unajua Petro akamwona Yesu anatembea kwenye maji. Haleluya. Najua hiyo muujiza ni wa ajabu sana. Halo, nasikia vizuri? Yaani utembee kwenye maji. Hata hakuna mwanasayansi yoyote anaweza. Sawa, wametengeneza hizo mekanizmu za meli inatembea kwenye juu ya maji. Lakini Yesu anatembea. Petro akacheki kile kitu akaangalia. Akasema ni wewe Bwana eh. Kama ni wewe niambie na mimi nije. Neno la Bwana likatoka kwamba njoo. Haleluya. Njoo. Petro akatembea, anatembea, lakini za shida iliyopo, mawimbi yalikuwa yanakuja. Tushaenda kubatiza baharini kule. Iko wakati mmoja tulibatiza baharini, wimbi likaja tukapotea. Anayebatiza na anayebatizwa tukapotea wote. Hebu mzee Kebwe nenda kaangalia watoto kule wanaendeleaje, afu utarudi. Haleluya. Naona watoto wanasumbua sana huko. Waangalie huko. Wanasumbua tu. Ya Bwana walipiwe sana. Haleluya, haleluya. Wimbi likapiga tukapotea. Usifikiri kwamba yeye tunaamini kule kwa mimi kaza Mungu. Sasa hapo sio kama mimi sina roho, mimi na roho. Haleluya sana. Sasa chunganya na roho na roho. Tukapotea nikajua ndio kuisha hivi habari imeshatokea. Lakini haleluya, si niko hapa jamani. Kwa hiyo Petro akaona mawimbi. Haleluya. Petro asingeangalia yale mawimbi, asingezama. Haleluya. Lakini neno limeshasema, Yesu ameshasema. Sasa Yesu hata kuzuia usizame. Mnanielewa ninachokisema? Hawezi kuzuia usizame. Yeye ameshasema kwamba Petro njoo. Fikiria Petro alikuwa ameoa, wengi walikuwa hawajaoa. Akasema hapa nitamwacha mke wangu hivi. Akaanza kuangalia mawimbi akasema Bwana nazama. Mungu asifiwe sana. Na wewe ndivyo ilivyo. Dunia hii ina mawimbi. Una imani kabisa, una neno la Mungu kabisa, na unaomba kabisa, na umefunga kabisa, lakini unazama. Haleluya. Yesu mchungaji akasema, mbona sasa utapata wasiwasi? Mimi ndio maana nimesema sitakuwa na pressure. Haleluya. Kwa sababu sina shida na maisha ya pressure tena ya vitu. Sitaki tena shida mimi. Nimeshakataa. Kupata pressure, msongo wa mawazo ni uchaguzi wako. Kuna wakati sio sikutani. Kuna wakati mimi nilikuwa na msongo wa mawazo sana. Nilikuwa na msongo wa mawazo hata mchezo. Hichi kiwanja hapa kilinipa msongo wa mawazo mpaka nikapata na vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaza sasa itakuwaje? Wakati mwingine nilikuwa nawaza mambo yasikwenda vizuri, kama sina hela nilikuwa napata tabu. Wakati mwingine kama sina hela ya mafuta ya gari napata tabu. Na ujiza sasa nikipaki gari hapa watu wataonaje? Kwani la kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nabaki gari langu la kuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo gari ikafika mahali, kuna wakati kwa hata sina hela ya mafuta, ikawa mama mchungaji, sitaki kumwambia mama mchungaji, gari inabaki pale. Kwa nini? Kwa sababu niliamua kwamba kama sina hela ya mafuta gari lipaki. Kama sina gari napanda daladala. Sasa unaanza kuwaza, sasa naanzaje kupanda daladala? Waacha mambo yako wewe. Daladala ulipanda na utapanda tu. Amen. Utapanda. Kwa hiyo una hivyo usiwaze. Hakuna chakula, achana na hiyo biashara, kunywa maji. Ila bwana, wakati unaambia angalia huko vipi, maprezi, kuna muujiza huko unakuja, kwambia bado hamna kitu. Miezi mitatu umelala njaa na ukashinda na njaa, sio kama umefunga. Hamna muujiza wowote. Usiache kuomba, endelea kuomba. Kama shida yako, ngoja nikwambie, kuna wakati mama Amani unaomba mpaka sasa maombi unaacha kuomba. Kwa sababu umeomba hakuna majibu. Nani anataka kuomba hapo hakuna majibu? Unaomba hakuna majibu. Hapo ndipo unapoacha.
Na ndipo baadhi yenu mnaacha hata kuja kanisani, eti majaribu yamekuwa mengi, eti shida zimekuwa nyingi. Shida zipo. Eli hakuacha, alikuwa anajua lazima muujiza utokee Elia, lazima muujiza utokee. Akaendelea kwenye magoti, akaendelea kuomba. Mimi nilikwambia wakati mmoja baba yangu alikuwa ni mlevi sana, Mungu amweke mahali pema peponi, wanasema, lakini aliokoka kabla hajafa. Siku moja baba naomba, mimi nilikuwa naomba, naomba baba yangu aokoke. Sitasahau hiyo siku baba ambaye kabisa ni mtu wa heshima zake, ni baba kabisa na heshima zake, ameletwa na mkokoteni, amelewa chakari, alafu wewe ndio unaomba baba yako hivi. Wewe kuletwa baba yako amebebwa na mkokoteni, unajisikiaje? Alafu ulikuwa umefunga unaomba, alafu ndio Mungu eti majibu ndio hiyo, amekuja mkokoteni. Mungu asaidie sana. Lakini sijaacha kuomba, niliendelea kuomba na nikamwambia Bwana, ulisema kwamba Mungu utaniokoa na familia yangu. Nataka niwahakikishie wapendwa, mimi nimesimama mahali hapa, yule baba alikuwa anakunywa, alikuwa mlevi. Mimi baba yangu nikwambia alikuwa ana baya kwake, alikuwa anakunywa kreti ya bia na alewi, alafu anakunywa na anaongeza anaweza maana toto pa kizima ndio anakunywa vile, alafu ndio na bado alewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilimuongoza sala ya toba kabla hajafa. Haleluya. Yuko mbinguni sasa hivi. Haleluya. Yakata tamaa. Amen. Na sasa yakata tamaa. Haleluya. Kama niendelee kuomba. Kwa hiyo akaendelea kuomba, akamwambia vipi? Akamwambia huku kuna wingu. Kuna wingu kama mkono wa mtu. Moja kwa moja akachukua katika ulimwengu wa roho kwamba hapa tayari kuna muujiza hapa. Akamwambia hapo tayari, hapo hapo. Huo muujiza mdogo ambao Mungu amefanya, shikilia huo huo kwa jina la Yesu. Utasababisha muujiza mkubwa katika jina la Yesu. Na mimi natangaza. Ndio maana nasema Maranatha, kuna wingu kama ngumi katika jina la Yesu. Magorofa yatakaa mahali hapa. Maranatha itakuwa na mabasi ya kuchukua watu kutoka sehemu mbalimbali. Maranatha itakuwa na TV ambapo watu wanaangalia, watu wanatoka kila sehemu. Kuna wingu kama mkono, kama wingu kama mkono. Haleluya sana. Je, Baba alikuwa sana. Kwa hiyo ukishaona hivyo, tembea kwa amani, tembea kwa furaha, maana Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Mungu anaweza kutenda yale ambayo ameahidi. Anasema nitatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Atatoa maji jangwani, hata kama uko kwenye jangwa la aina gani. Nimekuambia asubuhi ya leo, Mungu wetu tengeneza muujiza kile Mungu alichokuambia, neno Mungu alichokuambia. Usiangalie watu wanasemaje, usiangalie mazingira yanasemaje, angalia neno la Mungu. Endelea kuliombea lile neno, endelea kuliamini hilo neno, na huko waambie nimepona kwa jina la Yesu. Hata kama unaumwa, usiseme unaumwa. Sasa hapo ataanza kunipinga wa madaktari hapo. Sijasema kwamba ukatae kwamba kama ugonjwa upo. Unanielewa vizuri? Sasa kuna wengine wanakataa kabisa. Oh, anaambia daktari wewe unaumwa malaria, sasa mimi siumu. Malaria sawa. Lakini ameona malaria, vipi vya malaria? Lakini nakwambia kwamba wewe kwamba amini kwamba nimeshapona. Haleluya. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Alafu endelea kuomba. Haleluya. Mimi nasema Mungu anaponya ukimwi, anaponya kansa, anaponya matumbo yasiyozaa. Mungu anafufua mpaka na wafu. Anaweza kutenda yale mwanadamu hawezi kutenda. Wanadamu na mipaka, lakini Mungu wetu ana mipaka. Haleluya. Naongea na wewe siku ya leo. Haitakusaidia chochote, wewe niangalie tu hapa. Shida yako ni kwa sababu ndio maana uko hapo ulipo. Nasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Vitu vyote, lakini mbona huna hela? Na umeokoka na unaomba na unajaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mimi nasema naamini Mungu atatenda mambo. Nilikuwa hujaingia kwenye maombi. Anasema niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Niwaambia kwa jinsi watu wameanza kunya kunya huko kila sehemu wamekunya. Nikasema kwamba hao wanaofanya hivyo Mungu ataenda kushughulika nao. Mungu atawaona kule na watawaleta siku moja. Watakuja hapo watakiri.
Watatubu na kusema ni mimi, na atakuja, atakuwa mwimbaji kwaya mahali hapa. Maana Mungu wetu anaweza kutenda mambo makubwa na ajabu. Yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Sisi tunaona mavi, lakini wao kuna kitu amekifanya kama roho. Mungu anayaona, Mungu anayajua, na Mungu anabadilisha yale mashauri ya wanadamu, maongeo ya wanadamu. Sikiliza nikwambie, hakuna mtu yeyote hapa duniani, shetani na ndugu zake na wifi zake na wanaosema sisi kama na watu mbalimbali, hata wakae vikao, hawawezi kukuloga, hawawezi kufanya chochote, maana unalindwa na mkono za Mungu kwa njia ya imani. Hakuna uganga wala uchawi katika Israeli. Sema tena amina, haleluya. Haleluya! Nasema haleluya. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Siwezi kuogopa wachawi mimi. Sasa kama hujafika hapo usiseme usiku utakunyoa nywele wewe. Na anakuangalia. Na wakati mmoja ukuta mchawi mwingine yuko hapa hapa kanisani. Nini unashangaa? Sasa kaipo hapa unashangaa. Na kama uko hapa naachia moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema ukiona hata mtu aseme amina, huyo ndo ndugu yake na huyo mchawi. Mungu akusaidie. Sawa sawa, sasa unaumbuka, waacha wewe. Kwani useme amina? Amina iwe hivyo. Acha uchawi kuloga ibada. Haleluya! Nasema haleluya. Nasema kimongo kwa Yesu. Kuna wingu, kuna mkono kama wingu mahali hapa. Mimi naona watu, naona watu wenye magari yao wanapaki pale. La kwako moja linapaki pale. Watu watakuwa na biashara kubwa kubwa. Haleluya! Wengine watasafiri kwenda China, wengine watakwenda Marekani, wengine watoto wenu watasoma, watakuwa na ma PhD, watakuwa ni mawaziri. Haleluya! Naona wingu, haleluya! Naona wingu Maranatha, naona wingu Kimongo, naona wingu liokoja. Haleluya! Sema amina tena, sema amina tena, haleluya! Wingu liokoja. Mahali hapa viwete watatembea, mahali hapa viziwi watasikia, mahali hapa vipofu wataona, mahali hapa matasa watazaa, mahali hapa mabubu wataongea, mahali hapa wafu watafufuliwa, mahali hapa haleluya, Kimongo itatoa maji. Nasema haleluya. Sema sio wanyonge, tunaye Mungu mwenye uweza, tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu anayetenda. Oh, baba yangu yuko anatenda kazi hata sasa. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana anatenda mahali hapa. Kutoka hapo watatoka mitume, kutoka hapo watatoka manabii, kutoka hapo watatoka wachungaji, kutoka hapo watatoka maaskofu, kutoka hapo watatoka watu wakubwa, watatoka wafanyabiashara wakubwa, watatoka wakulima wakubwa, watatoka wanasiasa wakubwa. Mahali hapo watatoka, hakuna atakayezuia. Na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Bwana. Wewe utaendesha gari yako Dar es Salaam, wewe utajenga nyumba yako Dar es Salaam, wewe utakuwa na biashara yako mahali hapa, hata kama ueleweki sasa hivi. Oh, haleluya! Nasema haleluya. Ninampenda Yesu, haleluya. Na nimekataa mtu yeyote kunidharau. Huwezi kunidharau. Kwa sababu dharau unaanza kujidharau mwenyewe. Mimi na shida gani na wewe? Mimi najua Mungu ameniambia mambo yangu. Haleluya. Haleluya, kuna nenda Bwana. Shida yako wewe unasha kutengeneza muujiza. Tengeneza muujiza juu ya watoto wako, juu ya familia yako, juu yako mwenyewe. Maisha unayonayo ni sasa hivi. Na muda na umri unaenda. Juzi nikajua kwamba umri wangu umeshaenda. Baada ya kukaa kwenye juzi ni kwenye dada nilikuwa naenda makumbusho. Kuna mdada mmoja tu mkubwa mkubwa kabisa. Akaniambia naomba njoo ukae hapa. Nikasema hapa hii tayari balaa hii shida. Haleluya! Mpaka unafika mahali unapita kwenye daladala, alafu unaweza kujiangalia umefanya nini mpaka sasa hivi. Maisha yanaenda. Haleluya, nasema haleluya. Lazima upambane. Haleluya. Maisha yakai. Najua hapo ndipo najua kama hujajipanga vizuri. Unaelewa vizuri? Kama hujajipanga vizuri. Sasa hivi unaweza kuruka ruka tu. Wewe ruka ruka. Hawa kina Osamu, hawa kina nani, ruka ruka tu. Ruka ruka kina nani, hawa kina John, ruka ruka tu. Hamna shida.
Miaka 25, 30, ruka ruka, cheza. Ukifika miaka 45, miaka 50, hapo kwenye chumba unapanga tena kimoja. Sasa hapo ndo unaangalia hata ukiapply kazi mwisho miaka 45. Kama unaenda kuomba, hata unaomba upate kazi hizi ndogo ndogo, wakucheka sababu tukimpa tofali hapa anaweza akatufia hapa, huyu anafundi hapa anakuacha. Maana vizuri. Lakini sasa hivi ndipo mahali pa kupambana. Haleluya. Kuamini juu ya mambo makubwa. Amini sasa hivi. Sasa utaamini saa ngapi? Amini sasa hivi. Aenda ukosti kitu kuamini kile Mungu amesema. Mungu ameshasema. Mungu amesema nitakubariki. Nitakubariki. Na sio mtu, usiangalie watu. Mungu amenifundisha ngumu sana kebwe. Kila mmoja hapa, hakuna mtu ambaye angalii mtu. Unaangalia mtu. Ukiwa na ndugu yako ana hela, unaanza kusema jamani, au ndugu wengine wana roho mbaya, mtu ana mabilioni ya pesa anashinda hata kulipa tu 10,000. Wewe kama 10,000 ni rahisi ukatafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashinda kulipa hata 10,000, ana magari 7 hajalipa hata moja. He, we, hiyo kazi. Unapata kusema? Sasa maisha umri unazidi kwenda. Ndio maana baadhi ya watu wanakufa mapema kwa sababu ukiangalia ulikotoka, ukiangalia unapokwenda, miaka iliyopita ni mingi, hujabadilisha chochote. Yaani umekaa miaka 60 hujanunua basikeli. Alafu muda wa kuishi duniani miaka 70, 80. Hapo kuna kitu hapo? Halo, unanipata cha kusema? Wewe naongea na wewe unanipata cha kusema. Sasa hivi kwa lazima ung'ang'ane hapa. Lazima utembee kwa imani, inawezekana. Hao wengine waliofanikiwa sio kwamba wana cha tofauti, ni alitambua, aliona wingu dogo. Hiyo biashara ndogo ambayo uko nayo ya kuuza mchicha, hiyo biashara ndogo ya kuuza maembe, ya kuuza hiyo hiyo, kwa jina la Yesu, hiyo hiyo ndio wingu lako. Kwa jina la Yesu, Bwana abarikie, Bwana asaidie, Bwana afungue milango, au kuku wako waende vizuri, hiyo biashara yako iende vizuri, hiyo ndio wingu lako katika jina la Yesu. Bwana abariki hapo, fanya kwa bidii yako, ombea biashara yako, angalia biashara yako, waambie watu ninakuja, kae sawa sawa, kuna mvua inakuja, haya ni mawingu tu, mambo yanakuja, tembea kwa imani, ona inatokea, iko chumba kimoja, Bwana atabadilisha, itakuwa safe container, hiyo hiyo nyumba yako itakuwa ghorofa kwa jina la Yesu. Kama kuna wingu dogo linatokea kwa jina la Yesu, sema amina tena. Naongea na wewe uko mahali hapa, Bwana akusaidie. Nasema Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Mshukuru Mungu kwa dagaa unaokula. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu, hawa ni samaki wadogo, samaki wakubwa wanakuja. Haleluya. Using'ang'ane ukakaa hapo na sadaka tu. Kaa hapo. Mtu mmoja akasema kuna wengine wamezaliwa king'ong'o, wamesoma king'ong'o, watakufa king'ong'o, watazikwa king'ong'o. Hiyo ndio shida. Unanipata vizuri? Yaani wewe kuna mtu unaweza kushangaa ukimuuliza hivi, kwani posta ni wapi? Hajui. Wewe fanya mchezo, usimuulize mwenzako hapo sasa, usimuulize kaleta shida. Muulize Kariakoo ni wapi? Hajui. Manipata tunasema. Sasa ndio muulize si wapi sasa. Hana mpango wowote. Hata wakwenda tu, hata hapo Kenya tu hana mpango. Masuala ya passport unafikiri ni ya watu wengine, sio ya kwako. Hebu Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja pale Mwananyamala yeye, nilikuwa na kaka yangu, tulikuwa tunaenda kula chakula. Kulikuwa kuna hoteli fulani pale Mwananyamala yeye pale. Nipungie na mic na moja, nipungie na mic. Kuna ka hoteli sitaitaja. Lakini walitengeneza ile hoteli, wakaweka vioo. Ikawa ni hoteli ina vioo na nini na nini. Yaani sasa nikamwambia twende tukale. Akamwambia wewe ingia hapo, unajua bei ya chakula hapo. Nikamwambia twende tu, sijali. Yaani ndio na wasiwasi kwamba chakula kwa sababu yale mazingira na vioo. Chakula chenyewe Muujiza leo. Toka na imani leo kwa jina la Yesu. Mwaka huu unapoisha, mwambie Bwana, na mimi lazima niwe na kitu cha kuonyesha. Haleluya! Mnanipata cha kusema? Lazima uwe na kitu na inawezekana. Haleluya! Bwana anasema mnyanyua mnyonge ambao ni wewe, mnyonge ambaye ndio mimi, anawaketisha na wakuu wa watu wake. Lazima unyanyuke. Nasema lazima unyanyuke. Kunyanyuka ni lazima. Acha uvivu wa shetani. Achana na shetani. Najua kuna wengine wafahamu. Niangalie vile kumalizia. Tumekuwa na watu wanatufuatia fuatilia hapa. Walienda wakanya darasani pale, wakanya mavi makubwa. Sijawahi kuyaona mavi makubwa. Akanya kwenye ubao hapa mbele, akanya pembeni, alafu akanya mpaka kwenye juu ya dawati. Na ni vizuri. Yaani kwamba alikuwa amekusudia. Sasa haikuwa mtu mmoja, watakuwa wengi. Mnaelewa vizuri? Fikia watu wakubwa kabisa wazima na akili zao wanakuja kunya darasani. Lengo ni kwamba wanataka tuogope, waangalie tulipochukua ile mavi tukayatupa huko. Wakaja wakanya getini sasa. Nikamwambia sikilizeni, sikiliza. Nikasema yani achana nao. Waendelee kunya na warishe. Sisi tuendelee mbele, haleluya. Hatuogopi, hatutaangalia. Tunasonga mbele, achana nao. Sasa unaona hofu ya nini? Wewe acha waendelee. Haleluya. Yuko mtu mmoja mtumishi wa Mungu akaja kwenye mji mmoja, wachawi wakaja, akamchukua kiuchawi akamweka chini. Alipoangalia akaona ni mchawi, akamwambia kabla sijafungua macho nirudishe niliponitoa. Akamrudisha taratibu. Akasema huyu hapa hajaamka, akiamka itakuwaje? Haleluya! Hatuogopi, haleluya. Hatupewi roho ya woga, haleluya. Haya maisha tutapambana nayo kwa jina la Yesu. Na mimi naona wingu, mimi hela zangu zinakuja. Hela nyingi sana. Nasema tena haleluya, hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Na usio nikopa, nenda benki. Lakini sio benki. Amen. Kila mtu atafuta za kwake, Mungu atakupa. Nasema Mungu atakupa. Wewe amesema hawatakuwepo maskini kwenu. Nami natangaza mara ndoto, hakutakuwepo maskini kwa jina la Yesu. Angalia sasa alipokaa. Nasema kwa jina la Yesu hakuna maskini. Nasema hakuna maskini. Haleluya. Ingia kwenye magoti. Ripa mama masaka. Omba. Na nataka kusema tutoke kwenye kusema oh sijui laana ya babu. Babu ameni, babu sio amefanyaje? Oh mimi na mikosi. Toka kwenye mikosi. Waachie wale watu mikosi yao. Waachie watu wale uganga wao. Sisi tuliokoka, yaani masaa ya uganga sisi hatuyajui, hatuhusu. Haleluya. Unajua ukimchukua sasa hivi hapa, ukamchukua panzi, ukamweka kwenye chupa ya kioo, ukamweka hapo kwa kuku wengi, acha wadonee jinsi wanavyotaka, watadonoa, lakini wewe hawatakula hiyo ingi iko ndani. Nami nasema kwa jina la Yesu, wacha waloge wanavyotaka, wacha waloge kwa kwenda mbele, waloge kwa kwenda nyuma, walaani wanavyotaka, wavue nguo, wavae nguo, wewe hawakugose. Hakuna uchawi wala uganga katika Israeli. Wewe hujalaaniwa, wewe ni mbarikiwa. Biblia inasema kwamba nitawalaani wanaokulaani. Na Mungu anasema anageuza. Unaelewa kitu kimoja, ndio hatari sana kumlaani mtu aliye wa Mungu. Mungu anageuza akisema ulaaniwe, unabarikiwa. Unaelewa kusema? Yaani akisema wakulalaaniwa, hautalaanika, haulaanike, hawakuweze, umefichwa, uko ndani ya Yesu, Yesu ndani yako, hakuna yeyote anayekuweza, ni wewe peke yako, haujajua nafasi yako. Napomaliza, mimi natembeaga very bold. Yaani ukitembea ukinikuta mimi unafikiri au jamaa wapi? Afu watu wanajuaga, yaani mara nyingi kila mtu hivyo ndio mimi na mimi nasema sina shida. Wanajua huyu jamaa ana hela nyingi sana. Yaani wengi huko. Yaani mimi mama yangu sasa kumwambia sina hela akaelewa. Hakuna mtu yote wanajua huyu ana hela. Wake na mimi kunikopa hela semi sina, zina kazi. Haleluya. Sio kama sina hela, zina kazi. Haleluya.
Zina matumizi mengine. Siwezi kusema sina hela, haiwezekani. Huyo niko pale sema mimi hela zangu zina matumizi, njoo siku nyingine. Haleluya sana. Na mimi sasa hivi sikopeshei watu, nawasaidia. Sababu kuwakopesha walipi. Wanaanza kukuombea maombi, wewe Mungu tusaidie, asahau deni. Asahau deni. Na mimi naomba wewe Mungu nisaidie, alipe deni langu. Tuone sasa itakuwaje. Haleluya mama mchungaji. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. King'ong'o tutang'aa kwa jina la Yesu. Dar es Salaam tutang'aa kwa jina la Yesu. Tanzania tutang'aa kwa jina la Yesu. Lazima. Nasema lazima tung'ae tu. Lazima tung'ae tu. Haleluya. Ah! Leo mtakunywa soda praise team nzima wote. Na sio ahadi, haleluya. Sio ahadi. Amen. Haleluya. Wote soda. Kwa nini? Nilikuwa nasema hivyo sipo hapa. Praise team yetu itafanya vizuri kweli bwana. Hata sijui imekuwa kwaje ghafla tu nashangaa. Mambo yamekuwa ya ajabu tu ghafla. Kwamba namwangalia Jenete amebwaga hapa. Anaimba kama anaomba msamaha. Jamani, tumsifu Mungu e Baba, e Baba, e Baba. Leo hii unaona kabisa, na hiyo ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu. Wewe sababu utajua mwenyewe utasema amina. Sema hiyo ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu. Kuna furaha ndani ya Yesu. Haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Amen. Ndani ya Maranatha hapa tutaendesha magari yetu. Na sio ya miujiza, ni ya kufanya kazi na kupata hela. Tutajenga majumba yetu. Lakini nasema kila baada ya nyumba moja, duka lililopo moja hapo la mshirika wa Maranatha. Haleluya. Nasema tena haleluya. Mtaa utabadilika. Ukifika pale kwenye mtaa ambapo kuna magorofa, kanisa la gorofa, hapo hapo karibu na kanisa la gorofa, hapo ndipo napokuja mtaa wa Maranatha, mtaa waliobarikiwa, mtaa wa watu wasiologeka, mtaa wa watu wa ushindi. Haleluya! Mtaani kwangu tumeandika mtaa wa ushindi pale. Haleluya! Tumetoa majina mtaa wa ushindi, yaani ni ushindi. Amen. Na hata ukiwa wapi huko, wewe andika tu Maranatha Christian Church. Ukiwa kwenye Bolt huko, kanisa letu unafika hapa. Sasa ufika hapa magorofa makubwa makubwa. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Tulianza kwa unyonge, haleluya! Tulianza na maturubali, lakini leo tunazungumzia magorofa. Tunazungumzia magorofa. Tunazungumzia magorofa. Huyo ndiye Mungu anayeweza. Na hatutumii maji wala chumvi. Tunalo jina la Yesu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Haleluya! Nasema haleluya. Na ikiwezekana kama kuna watu hapa tunatamani tupate mbunge kutoka kwenye hapa. Wewe unafahamu. Hata shirika, chukua fomu huko kagombea ubunge huko, kagombea udiwani hapa, mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani sisi ndio tunakuwa huko Maranatha. Nikipita mchungaji hapa, mwenyekiti wa serikali ya mitaa ni mshirika wa Maranatha. Nikipita huko si mtendaji ni mshirika wa Maranatha. Nikipita huko hivi, haleluya, haleluya. Ni nakungiana tu huko kwenye maduka hapa. We mama nani vipi safi? Vipi hapo kwenye duka likubwa hilo la bidhaa nini? Vita huko. Haleluya. Tengeneza hata kiwanda cha maji hapa King'ong'o. Mshirika wa Maranatha yuko hapa. Haleluya! Haleluya! Anasema occupy till I come. Ukafanya biashara mpaka Yesu anapokuja. Kama Yesu hajaja, tafuta hela. Nasema kama Yesu hajaja bado, tafuta hela. Kama Yesu hajarudi bado, vaa vizuri. Kama Yesu hajaja bado, nyumba nzuri, weka nyumba nzuri. Namalizia. Mama, ukikaa kwa nyumba ambayo ni mbaya ni shida. Mimi niulize, nikaa Kinondoni shamba mimi. Niulize Kinondoni shamba nizungukwa na vyoo 7. We, vyoo 7 wakati sisi ni wajua walikuwepo, harufu inatoka pale. Wewe utawaza vizuri. Yaani mawazo yakae vizuri. Wewe acha mambo yako hayo. Kwa Mungu akusaidie wewe hapo ulioko. Mungu akusaidie wewe ulioko. Mungu atatenda miujiza. Tengeneza muujiza.
Jina la Yesu tukamate ule wingu kama mkono kwa jina la Yesu. Mungu akupe muujiza. Mungu akusaidie. Watoto wako wasome mpaka vyuo vikuu kwa jina la Yesu. Na kuanzia miaka 3 ijayo kuna wengine watoto wa kanisa hili watakwenda Urusi. Wengine watakwenda kusoma Uingereza. Wengine watakwenda Marekani. Haleluya! Sio nakutania na kueleza ukweli. Nasema nakueleza ukweli. Nakueleza ukweli. Nani ajuaye jengo letu lile la kanisa akaja kuzindua rais wa nchi? Anaweza kuzindua, shida iko wapi? Haleluya! Inawezekana. Je, baba ni sana. Mimi najua kuna wakati nitakuwa na washauri marais wa nchi. Kabisa na washauri. Kabisa kabisa. Na nitakwambia wewe andika kiko siku. Nitakurushia picha. Unaona hapo ndio tuko hapo. Haleluya sana. Inawezekana. Na siendi Ikulu kutafuta hela kwa sababu hela nayo. Mbona hapo nikisema hela nayo utaki. Kwa mbona unasema kwani wewe ndio ni wewe sasa, ni wewe sasa. Wewe ndio acha hela nayo. Haleluya. Nikienda kule ni kuwashauri. Mimi siwatafuti wabunge kwa sababu nataka kuwa karibu nao. Kwa sababu ndio watakao karibu na mimi nimuombee. Itafika wakati watakuja, utaona wabunge hapo wanakuja, tunawaombea, Mungu akusaidia, akubariki. Badala waende kwa waganga huko kwa wachawi na waganga wote tunataka tuhakikishe kwamba kazi zao zinashindika. Na kama yuko mganga hapa, mganga ole wake yuko hapa, yani kazi zake zote hazifanyi, madini yake yote hayafanyi kazi. Haleluya! Vingamuzi vyake vyote vinaonyesha mchele mchele. Haleluya! Hawezi kuona. Haleluya! Tunatangaza kwa jina la Yesu. King'omo ni ya Yesu. Pamba ni ya Yesu. Sema amina. Wewe kama hujiamini usiseme amina, hiyo sitakusumbua. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya, piga shangwe na vigelegele. Wewe subiri mwezi wa 9 magari yatakayopaki hapo utashangaa, sio atapata, utashangaa Mungu na kanisa litajaa mpaka kule. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia. Haleluya! Nasema haleluya. Iwe kwako kwa jina la Yesu. Iwe heri kwako kwa jina la Yesu. Usilielie tena kwa jina la Yesu. Magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu. Shida ziondoke kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mjini. Ubarikiwe mashambani. Ubarikiwe unapotoka. Uzao wa tumbo lako ubarikiwe. Tumbo lako libarikiwe. Ubarikiwe mpaka ushangae. Bwana akufanyie kicheko. Kwa jina la Yesu. Watoto wako wafaulu darasani. Bwana akuhifadhi. Bwana akulinde. Mungu wa Yakobo akufanyie wokovu. Apigane adui zako. Atende na wataka na wewe. Haleluya. Shangilia tena. Najua Bwana, simama. Atatengeneza njia. Atatengeneza njia kwa ajili. Anajua Bwana. Bwana atatengeneza. Haleluya. Anatengeneza. Haleluya. Najua Bwana.
Chochote. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa maana ulinipa ujumbe huu siku ya leo. Ni ujumbe wa kinabii ambao Mungu nimewachilia ndani ya watoto wako. Najua kwamba Maranatha kuna wingu kama mkono wa mtu ambao unatokea mahali hapa. Watu watashangaa kwamba imekuwaje, wakiona magorofa mahali hapa, wakiona magari ya shule, magari ya kuchukua watu kila sehemu, wakiona watu wamebarikiwa mahali hapa, mahali ambapo palidharaulika. King'ong'o inabadilika. Kanisa hili linakwenda kuwa na watu ambao ni wengi sana, na wewe unaweza kuwatumia watu mahali hapa. Mungu wangu, ninatangaza ni mwanzo mpya ndani ya kanisa hili, ni mwanzo mpya ambao tutakuwa kuwa na mamilionea ndani ya kanisa hili, kuwa na mamilionea ndani ya kanisa hili. Mungu wa mbinguni, magonjwa sugu yataponywa ndani ya kanisa hili, na wabariki watoto wako katika jina la Yesu. Watu kwenye mtandao wamebarikiwa. Amen. Piga Bwana makofi, asante kwa mtandao. Amen. Tumefika mwisho na kesho ibada ya maombi na maombezi.